Makosa sita wanayofanya vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 40. Makosa sita wanayofanya vijana ambayo mwisho wa siku yanakuja kugharimu hatma za maisha yao. Mtu wa Mungu, unatakiwa kujua kwamba maisha yanaamuliwa na unachokijenga. Utavuna ulichopanda. There is no way ukapanda uvivu kwenye maisha yako then ukavuna mafanikio. Maisha yanaamuliwa na kile ambacho unakipanda. Na wakati wa ujana ndio wakati ambao unatakiwa kupanda mbegu ambazo zitakupa hatma unayotamani kuwa nayo, zitakupa mafanikio unayowish kuweza kuwa nayo. So naomba nikupitishe kwenye haya makosa sita ambayo vijana wengi wamekuwa wanayafanya, na bahati mbaya wengi huwa wanakuja kugundua too late kwamba wameshaharibu. Kosa la kwanza ni kuchelewa kufanya maamuzi au kuto kufanya kabisa maamuzi yanayoamua hatima yako. Kuna video nimetengeneza, nimeongelea maamuzi matatu ya hatima. Nimeongelea utakiwa kuchagua aina ya Mungu unayetaka kumwabudu, utakiwa kuamua uelekeo wa maisha yako, lakini pia unatakiwa kufanya maamuzi kuhusu mwenzi unayetaka kuseto naye. Ukichelewa kufanya maamuzi kama haya kwenye maisha yako, unajitengenezea mlango wa kuingia kwenye kitu ambacho sio sahihi. Ni rahisi sana kufeli na kuharibu kama haukufanya maamuzi yanayoamua hatima yako mapema. Kosa la pili ni kukosa kujijenga kikazi na kiuchumi. Mtu wa Mungu, haitatokea ukafanikiwa kutengeneza career nzuri, ukafanikiwa kuwa na kipato kizuri kama haukufanya maamuzi ya kujijenga kikazi na kiuchumi. Tunapoongelea swala zima la kazi, tunaongelea career. Unatakiwa kuamua wewe unataka kujiajiri ama unataka kuajiriwa. Hakuna lolote ambalo sio sahihi au limeuzidi kingine kwa uzuri. Unachotakiwa kufanya ni kuamua kitu ambacho unataka kuseto nacho. Mimi sijawahi kuona tofauti kwamba aliyejiajiri ni bora kuliko ambaye ameajiriwa au aliyeajiriwa ni mzembe sana kuliko waliojiajiri. No, unachotakiwa ni kuamua wewe unaona matokeo yako kwenye maisha yanapatikana kwenye uwanja gani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unatakiwa kuwa determined kiuchumi. Tunapoongelea masuala mazima ya uchumi, hatuongelei kuwa tajiri wa matajiri duniani, lakini lazima uwe umefanikiwa kutengeneza kipato na umefanikiwa kutengeneza uwezo wa kutengeneza kipato na kutengeneza fedha kwenye maisha yako. So usiwahi kufanya kosa la kuchelewa kujijenga kikazi na kiuchumi. Kosa la tatu ni kukosa kujijenga kimahusiano. Vijana wengi wamekuwa wanaharibu hatima za maisha yao kwa kupuuza swala zima la mahusiano. Na wako watu wengi ambao sasa hivi wametokea kwenye broken family. Huyu mtu amezaliwa kwenye familia ambayo haina ndoa, ameona wakubwa zake na ameshuhudia, unakuta kwenye maisha yake yote hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kuoa au kuolewa kwenye familia yao. Kwa hiyo ndoa kwake ni kitu fulani cha ajabu, sio kitu ambacho anakitaka, though hisia za mwili zinachemka na anajikuta anaingia kwenye mambo ya mahusiano bila kujiandaa. So unatakiwa kuweza kujijenga kimahusiano. Kama umetokea kwenye background ambayo ina shida, jitahidi uresolve hii migogoro ambayo umeikuta kwenu mapema ili uweze kuwa na hatima nzuri. Haitawahi tokea ukapata mahusiano mazuri, ukapata ndoa nzuri kwa bahati mbaya. Jitahidi kuweza kujijenga kimahusiano ili uweze kuwa na matokeo mazuri. Kosa la nne ni kukosa kujijenga kitabia. Mtu ni tabia zake. Kile ambacho unakiwekeza kwenye tabia zako ndicho ambacho kinakufanya uwe kwenye maisha. Kwa hiyo mtu ni tabia, na kuna tabia, mtu wa Mungu, ukichelewa kuzibadilisha kwenye maisha yako zitakuangusha. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema, samaki mkunji angali mbichi. Hauwezi ukacorrect baadhi ya vitu kama itakuwa too late kwenye maisha yako. So unatakiwa wewe mwenyewe uanze kujievaluate. Tabia ambazo uko nazo ni tabia sahihi, ni tabia ambazo zitakupeleka unapotaka kufika, ni tabia ambazo zitakupa unachotamani kuweza kukipata. Jitahidi kuweza kuwekeza kwenye eneo la tabia, kwa sababu ni hatari sana kuwavunja watu moyo na kuwafanya watu wasikuamini. Moja kati ya currency ambayo itakupa uwezo wa kufanya maisha ni pamoja na watu kukuamini. Na watu wakipoteza trust na wewe, haitatokea kwa urahisi wakairejesha hiyo trust. So jitahidi kutengeneza tabia ambazo zitakupa maisha unayotamani kuwa nayo. Kosa la tano ni kukosa kujijenga kiroho. Mtu wa Mungu, usiwahi kuchukulia kwa wepesi masuala mazima ya kiroho. Sio jambo zuri Hauwezi kusoma neno, hauwezi kukaa kwenye maombi, haumjui Mungu unayemwabudu, hauwezi kupigana vita za kiroho afu unaendelea tu kufurahia. Unakuwa wewe ni mtu mzima sasa hivi, unakaribia kuwa baba, unakaribia kuwa mama, utakuwa na watoto. Can you imagine utaiongozaje familia yako? Utawezaje kubeba storms na battle za familia? Kwa hiyo jitahidi kuwekeza kwenye eneo la kiroho. Jikuze kwa neno, jikuze kwenye maombi, jifunze vitu mbalimbali. Usiwe mtu ambaye ni mgeni kwenye mambo ya kiroho. Na kosa la sita ni kukosa kujijenga kiakili na kimtazamo. Pamoja na kuwa umesoma, lakini usiwahi kuchukulia kawaida swala zima la kufuatilia mambo mbalimbali. Nakumbuka juzi nilikuwa nazungumza na mtu fulani, akanipa ripoti ya jamaa yetu moja, nikamwambia kosa la huyu bwana ni kukosa tu kufuatilia taarifa za kifedha. Ana miradi mingi, ana miradi mizuri, lakini kila siku anaendelea kuwa pale pale alipo kwa sababu hajafuatilia taarifa za fedha. Unapofuatilia mambo mbalimbali, unapanua ufahamu wako. Unapotembelea maeneo mengi, unakuwa umeexplore maisha. Kwa hiyo unakuwa na mtazamo fulani mpana ambao unakupa uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, wa kuproject vitu sahihi, na mwisho wa siku kuishia kwenye hatima nzuri. Nikusisitize, jitahidi kucorrect vitu ili uweze kuwa na hatima nzuri. Thank you so much kwa kunifuatilia.